Hello. Shalom. Neno la Mungu linasema kwamba neno huua, alafu neno hilo hilo huuisha. Maanake inatia uzima. Linaweza likaua au likamtia uzima mtu. Sasa nachotaka kusema ni nini? Neno la Mungu, yani Biblia, ni pana sana. Ni pana sana. Linaposomwa linahitaji msaada mkubwa ili kulielewa. Msaada naosema ni msaada wa Roho Mtakatifu au wa mtu mwingine ambayo yuko katika level zaidi ya huyo anayelisoma hilo neno. Sasa watu walio wengi naweza nikasema wamepotea kutokana na neno la Mungu. Linaua, lakini pia linahuisha. Watu wengi wamepotea kutokana na hilo neno la Mungu. Sio kwamba neno la Mungu linapoteza, halipotezi, ila linahitaji ufahamu mkubwa sana, kama nilivyotangulia kusema pale, au msaada wa pili. Sasa niliwahi kukutana na watumishi mbalimbali wa Mungu mbalimbali, wengi tu waga nakutana nao, tunazungumza, watumishi wa Mungu namaanisha. Wenye imani wanasema wana imani zimepanda kubwa sana, lakini imani inapanda kwa kusema kwamba yeye akiugua au anapouguaga hawezi kutumia dawa za hospitalini. Anasema mimi siwezi kumeza kidonge, siwezi kutumia dawa, siwezi. Na mimi si wahukumu. Nasema okay. So imani pia inakuwa. Na waga nasema wakati mwingine kwamba imani sometimes, wakati mwingine ni self service. Ni kama self service. Yaani kadri ya mtu anavyoamini ndivyo anavyopata. Lakini pale kuna tahadhari sana kwamba mtu anaweza kujikuta amemjaribu Mungu wake. Sasa hawa watumishi wa Mungu wanaosema kwamba hawezi kumeza dawa, hawezi kumeza vidonge na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa bahati mbaya, sema mbaya, baadhi yao waga nakuta pia wamebananishwa pembeni, wamebananishwa. Yaani aliyewahi kusema kwamba hawezi kumeza vidonge, na mtu kesho amebananishwa na limalaria, limembana kwenye engo, limembana kwenye pembe fulani. Sasa najikuta huyo mtu sasa yuko ameanza matibabu. Vidonge alivyokuwa anavikataa, kuta ameanza kumeza na kupata matibabu mbalimbali. Inafundisha nini vitu hivi ninavyozungumza? Ninavyozungumza hivi kuna kitu nafundisha, kuna kitu na wewe utakichukua. Unajua niseme hivi. Sasa nadhani hili utalielewa au unaweza usinielewe sana, kwamba wenzetu wa misionari, watu wa ng'ambo, watu weupe walieneza dini Afrika. Walifanya vizuri sana. Okay, pamoja na kwamba walikuwa na makusudi yao na malengo yao katika kueneza lile dini. Unaona, walieneza dini lakini pia wakifanya vitu vingine, si unajua? Sijui kama hiyo elimu nayo. Wakati wanaeneza dini lakini pia walikuwa wakifanya vitu vingine ambavyo sio lengo langu kuvizungumza sasa hivi. Huko wanaeneza dini, huko wanafanya vitu vingine. Sasa hawa waliotusaidia, waliofanya vizuri kueneza dini, kuna mambo mengine ambayo waliyaacha, wameyapandikiza kwenye bongo au fikra za watu. Hii ni elimu pevu ambayo naisema sasa, sijui kama utanielewa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo waliacha wameyapandikiza kwenye bongo au fikra za watu. Na zaidi ya yote, neno la Mungu, maana yake Biblia, kuna jinsi pia ilivyogoshiwa. Maana yake maandiko, baadhi ya maandiko katika Biblia wao waliyagoshi, waliyatumia vice versa, waliyatumia kinyume kutokana na malengo yao mengine waliokuwa nayo katika kueneza dini. Sijui kama unakumbuka kwamba bara la Afrika hili kuna kipindi liligawanywa. Unakumbuka kitu kinaitwa African Partition and Scramble. African Partition and Scramble. Sawa sawa. Kwa hiyo anyway, kuna vitu nataka niviseme kuhusiana na mapokeo ya kidini na mafafanuzi tuliyopokea na mafundisho tuliyopokea na tafsiri za Biblia tulizopokea zingine hazikuwa sawa. Ndio maana watu mpaka sasa hivi wanazidi kupotea kutoka neno la Mungu. Lakini neno la Mungu ni lile lile jana na leo hata milele. Na Biblia inasema hivi, ya dunia itapita lakini neno la Mungu litasimama imara. Unaona? Lakini kuna watu ambao walipindisha na wanalipindisha mpaka sasa. Ndio maana unajikuta wanasema hawezi kutumia dawa za hospitali na kutibiwa na vitu vya namna hiyo, ni kwa sababu naye alipokea mambo yaliyo kinyume. Shalom, tutaendelea kuzungumza. Nitakupa mambo mengi sana. Mungu akubariki. Amen.